Wanasema kwamba sasa hivi kitu ambacho kina trendi ni kuhusiana na albamu mpya ya Harmonize Konde Boy ambaye CEO wa Konde Music Worldwide. Moja ya story ambayo inazidi kugonga vichwa vya habari huko mitandaoni ni kuhusiana na hiyo story ambayo nimekuambia kwamba Harmonize bwana anazidi kuteka mashabiki kutokana na kutangaza kwa kuachia albamu yake ya Ice Cold. Sasa juzi tuliona post yake Harmonize aliweza kutaja baadhi ya nyimbo ambazo zitapatikana kwenye hiyo albamu yake ya Ice Cold. Sasa watu wakawa na maswali mengi sana kusema kwamba Harmonize inakuwaje hajarudi Marekani alafu anataka kuachia hiyo album. Na kweli Harmonize naona kabisa kwamba bado yuko Marekani, lakini bado anaendelea kusema kwamba anatoa hii album kesho siku ya tarehe 5. Sasa Harmonize jana aliweza kuposti show yake ambayo ataweza kufanya Novemba 13 huko Dallas, Texas. Sasa watu wakajiuliza kwamba inakuwaje, yani anaweza akarudi Bongo tarehe 5 akafanya hiyo listen party na akaweza kuirelease kabisa album ama vipi, baadaye afu akarudi Marekani. Lakini hili nadhani ni jambo ambalo haliwezi kabisa kutokea kwamba Harmonize aje arudi tena afanye hivi, gharama ni nyingi sana. Kwa hiyo tutegemee kuona albamu hii ya pili Harmonize akiitoa akiwa huko Marekani, yani nje ya Tanzania. Sasa itakuwaje mapokezi, mimi na wewe hatuwezi kufahamu. Lakini jana pia Harmonize aliweza kuachia nyimbo ambayo haipo kwenye album, lakini aliamua tu kuiachia kuwapa aradha fulani mashabiki kwamba wajue kabisa kwamba kitu ambacho kipo kwenye albamu ya Ice Cool ni vitu vikubwa, vitu ambavyo unique kabisa. Sasa hii nyimbo aliweza kutoa jana, inaitwa Wishes, ambayo aliweza kutoa na bado inakimbiza huko YouTube, ina viewers zaidi ya 200,000 hivi na kitu. Sasa pia watu wanajiuliza kwamba Harmonize nini ambacho kinamfanya azidi kujiamini kama hivi. Unajua ni mara chache sana kumuona msanii akiachia album akiwa nje ya nchi yake. Naamini kabisa kwamba soko la kwanza mtu anaanzia ni kwake. Kama wewe pia una biashara yoyote ambayo unafanya lazima uanzie pale nyumbani, majirani na nani wajue ili waweze kukuungisha kidogo. Lakini kama uanzie nyumbani inakuwa ni ngumu sana kuweza kufanya biashara yako. Sasa soko kubwa ambalo Harmonize analitegemea ni hapa hapa Tanzania, lakini japokuwa kuna uwezekano wa kuuza nje, lakini ile tunasema kwamba soko kuu liko hapa Tanzania, kwamba show nyingi anapata hapa, lakini pia vitu vingi sana, ma interview manini anafanya hapa. Lakini hii kwa upande wa Harmonize itakuwa ni bonge la idea akiwepo kule Marekani alafu akatoa hii album. Kuna vitu vingi sana anaweza kuvifanya ambavyo angekuwa Bongo asingeweza kuvifanya. Kwa mfano, anafanya tour, akaweza kuisambaza albamu yake kwenye media mbalimbali kule Marekani, ikapelekea nyimbo zake kufanya vizuri, na of course mwaka 2022 tukamuona Harmonize kwenye chatting mbalimbali ambazo zitakuwa kwenye matuzo na nini. So nadhani kwa upande wa Harmonize, nadhani pia anafikiria hilo jambo, ndio maana ameamua kutoa hii album akiwa kule kule Marekani. Sasa kesho rasmi, kama ni mpenzi wa muziki, mdau kabisa na shabiki wa Harmonize, kaa tayari, jichange change kuweka bando lako ili uweze kusikiliza rasmi albamu hiyo ya Ice Cool ambayo imekuwa ni gumzo, kila mtu alikuwa akiulizia. Nilikuwa napita kwenye page ya Harmonize, watu walikuwa wanasema kwamba hii album unaitoa lini ya Harmonize? Lakini yeye amesikia kilio cha mashabiki na kesho rasmi anaweza kuiachia. So hizo ndo story ambazo